Ujambo ndugu mtazamaji wa MWK TV, hiki ni kipindi cha gospel ambacho unakifuata kwenye MWK TV, na mimi ni mtangazaji wako Esther Daniel. Kwa siku ya leo tutakuwa na msanii ambaye ni msanii wa gospel ambaye ni mtoto wa Uvira, kipaji cha Uvira, na ambaye anafanyia kazi yake Uvira, na pia huyu akiwa ni maitre de chant wa kundi ya The Light of Praise, ndugu Herman Pake. Ndugu Herman Pake, jambo na karibu.
Jambo sana pia asante.
Asante sana. Na kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na matayarisho ya concert kwa wasanii wa gospel, na tutajua namna gani wasanii wa gospel watayarisha concert yao. Na hapa tukimpokea ndugu Herman Pake, labda unaweza kuambia watazamaji wewe ni nani na unafanyia kazi yako wapi?
Ya, kwa majina kama vile ulivyosema, naitwa Herman Pake Lukundula, nafanya mziki wa gospel hapa kwetu Uvira na nafurahi sana kwa mwaliko huyu kwenye hii TV. Pia kabisa naipenda sana kazi ya Mungu ambayo tunaifanya kwa kupana message katika nyimbo kama hivyo tunavyofanya. Nashukuru sana.
Yeah, vizuri sana. Na labda katika kazi yako ya mziki ya gospel ushaka organiser concert mara ngapi?
Ya, katika muziki ama uimbaji wangu nimeshawahi kufanya concert zangu binafsi 4, na katika kuongoza kundi ya The Light of Praise tumeshawahi kufanya concert 2, pia louange adoration kama vile 5 hivi.
Yeah, vizuri sana. Wewe ni msanii ambaye unajitegemea na pia unakuwa mwanakundi, unakuwa maitre de chant ndani ya kundi. Labda tuambie kivyako kibinafsi kama msanii wa kujitegemea unakuwa na album ngapi?
Ya, kivyangu sijakuwa hata na album moja, lakini kwa sasa niko na wimbo 5 ambazo ni ma audio na pamo ndani video 3. Ya, manake nina album ambayo niko naitayarisha usoni tu hapa itakuwa imeisha, kuna baki nifanye tu video 2 na nijiprepare gisi ya kulancer album yangu kibinafsi.
Vizuri sana. Na ndani ya kundi ya The Light of Praise mshaka fanya album ngapi na mshaka shoot nyimbo ngapi?
Ya, ndani ya The Light of Praise tuna kwa sasa album 2. Ya kwanza tumeilance tayari na ya pili imo ndani ya studio tuko naimalizia, na kuna nyimbo zingine ambazo tumezilance kwenye channel yetu ya YouTube na pia zimekuwa zimeanza kuimbwa na wengine tayari na imetubariki sana.
Yeah, tunakuwa tukishuhudia kabisa concert nyingi ambazo zinakuwa zikifanyika mjini Uvira na popote pale ulimwenguni, na tunajiuliza namna gani msanii wa gospel yampasa kutayarisha concert yake, sababu kunakuwa wasanii ambao wanaweza kutayarisha concert na ajui nini ifanyike, ajui concert anaweza itayarishaje, na ukakuta msanii wa gospel anajiingiza mu mambo ya concert na akafeli kabisa, akaribisha mambo yake. Labda tuambie kama msanii wa gospel, kama maitre de chant wa kundi ya The Light of Praise, na kama mtu ambaye kabisa ushakawahi kuorganiser concert zaidi ya mbili, tuambie ni namna gani msanii wa gospel aweza kutayarisha concert yake?
Ya, nashukuru sana. Ya, katika uimbaji ama miziki ya gospel kama vile unavyouliza na utayarishaji wa concert inaombaka sana kujipanga, sababu mimi najua kwamba ukishindwa kutayarisha kitu manake unatayarisha kushindwa, na wakati wowote ule katika kila kitu kinaombaka kukitayarisha, na concert kusudi itoke vizuri unapashwa itayarisha ku level, ku niveau hata 2 wala 3 hivi. Niveau ya kwanza kama sisi wa Kristo unaitayarisha ku dimension spirituelle, unaiombea kwanza. Niveau ya pili unaitayarisha ku niveau yenye iko physique, yani unatayarisha ma repetition, unatayarisha budget ya concert financièrement, unatayarisha aussi sali wala ukumbi mkiswahili yenye utafanzia mo concert. Na avant bile byote mwenye ana iko na vision ya kufanya concert, unapashwa waza concert yako unataka ikue aye par rapport na zingine zenye unaonaka. À part kuwaza itakuwa aye kungambo ya style ya concert, juu kila concert inakuwa na style yake. À part ile unapashwa waza niko na projecte kuinvite watu wangapi kwenye concert yangu.
Ile ni msansi ya organisation. Après uko nawaza kuinvite batu bangapi, unawaza niko napenda nitumike na ba musicien gani par rapport na style yenye niko napenda nipige amo ya concert, sababu kuna wengine wa artiste hawana wa musicien, na huko unaweza jikuta unafanyaka muziki ya iko purement congolaise, haiko classique sana, na unajikuta wakati iko vile ukikamata wa musicien wenyewe hawata satisfaire vile, ni échec déjà mu concert. Ndio maana ninasema pale juu ya style. Donc sens ya organisation ya concert kusudi itoke bien, kabla sijachambua kitu kimwa kimwa, inaomba kabisa kujiorganiser, tena kujiorganiser sana.
Ya, vizuri sana. Na kwa gisi umetuambia kwamba ku organisation ya concert kunakuwa vitu viwili vye viko nécessaire ambavyo umetuambia kwamba kunakuwa niveau mbili ambazo inapashwa msanii wa gospel atayarishe concert yake. Kwanza ni niveau spirituel na niveau ya iko physique.
Ya iko physique ya muonekano
Ya, labda tuambie niveau spirituel anaweza kutayarisha namna gani? Sababu tunaweza sikia niveau spirituel na hatujui niveau spirituel anaweza itayarisha aje. Niveau spirituel maana yake anaweza tayarisha namna gani?
ya yani kutayarisha esprit yake katika kwanza maombi, sababu sisi kazi ambayo tunafanya ya gospel yani ni kupeleka injili katika nyimbo, kumtukuza Mungu, kuwafikishia wengine ma message fulani fulani za faraja katika nyimbo. Na wakati mtu iko nataka andaa concert mu ulimwengu wa roho, kuna waka vipingamizi vingine vya giza, sababu kama uko na objectif ile mimi nasema ya kumtukuza Mungu, yani vitu vya giza vitapenda mtukuze Mungu, kutakuwa mavipingamizi. Kama uko na objectif ya kuleta mtu mmoja kwa Yesu, kuko mavipingamizi vya giza vitapenda ulete mtu mmoja kwa Yesu. Sa avant organiser concert yako par rapport na objectif yako, surtout shie batu tunaimba nyimbo za Mungu, nyimbo za Injili, ni inabidi kwanza kuitayarisha katika maombi kiroho, unaitayarisha kama Mungu anakuzungumzia sawa, lakini kumuprésenter kwanza Mungu ile concert mbele au yaiambia batu wengine, mbele au yaambia hata mtu fulani, mawazo inakutokea na ushakuwa convaincu que mimi napashwa fanya ile kitu. Jikutane kwanza katika maombi, kamata muda na Mungu sirini ya kufanya ile kitu, na utatoka pale uko na assurance ya Mungu na itakusaidia. So unaanza organiser hii ya pili hapa, haitakusumbua sana.
Ya, vizuri sana. Na mniveau yenye iko physique, labda msanii wa gospel anaweza kujitayarisha namna gani?
Ya kwanza mniveau yenye iko physique, kama uko msanii wa kidini, ya kwanza kitu ambao unapashwa fanya ni kupiga budget ya concert, ni kufanya budget ya concert, sababu
Na budget ya concert unaifanya namna gani?
budget ya concert unaangaliaka instrument itakute ngapi, sababu wasanii wengi sana hatuna ma instrument zetu. Instrument itanikute ngapi? Kama ndapatia kwa mfano ba musicien kale ka encouragement itanikute ngapi? Uniforme utavala vile utavala itakukute ngapi? Décoration ya salle itakukute ngapi? Eske ku salle unaeneza kila kitu, bile benye habienei bitakukute ngapi? Kama uko na besoin ya mwangaza, ma light, ko ma smoke machine, ma robot, manini, bitakukute ngapi? Ukishaangalia vile vyote unafanya ile budget sasa, unajua déjà byote na byote bitanikute ngapi, juu ile nakusaidia ujue uko na affaire na montant ya ngapi, juu ujue utaitafuta na utaipata juu concert yako iréussir.
Ya, na tukiacha hiyo mabudget, tukiacha mambo mengine ya niveau yenye iko spirituel na niveau yenye iko physique, labda tuambie mwa vile vyote concert inapaswa kamata muda gani?
Yeah, concert kusudi itoke bien inapashwa kamata au moins 6 mois, au moins 6 mois kama unataka ufanye kitu kizuri.
Au moins 6 mois.
Kuna mtu mwingine mwenye akitaka afanye vitu vyenye habiko hata ukuwe na pesa hawezi fanya concert mu mois, hata ukuwe na pesa, juu kungambo ya publicité pale ishakuwa déjà échec, haiko kila mtu njoo atakuya, lakini concert au minimum kabisa au moins basi 4 mois, mais concert kusudi ikuwe bien ni 6 mois, juu una organiser vitu uko na respirer pale. Mimi naangalia ku sens kwanza ya kujifunza manyimbo. Kuna watu wengine wanaorganizaka nyimbo, we mwenye concert unaijua bien, bon, amkukuwa na wakati ya arrangement ya bien, Cohésion ya bien ya masauti, unakuta concert haitoki bien. Na kubenzetu wenye balishaendelea, balishapanda, banafanyaka concert hata mwaka mmoja. Unakuta sa vile hii concert tuko naona ya msanii wetu wa Kongo Mike Kalambay ya mu 2024 ilianza kuwa lancée mbele na déjà wameanza tumika, na ile nasaidia concert itoke bien sana. Donc au minimum 6 mois batu bakikuwa na ile hali, utaona hata maaffiches na kila mtu motaendea atakuya, sababu umemwaviser mbele ya wakati.
Ya vizuri sana. Na gisi tunatuambia ke concert au minimum kama wewe inaweza kukamata 4 mois, mais concert kivyako inakamata 6 mois. Labda tuambie mwele 6 mois unaweza kuipartager namna gani? Juu tunaona wasanii wa gospel mbele afanye concert anafanya maaffiches, anafanya kunakuwa ma lancement enye anakuwa ana lancer kuma media, ana lancer kuma TV kama kwenye MWK TV unakuwa ukilancer. Labda tuambie mwale 6 mois unaweza ipartager namna gani?
Yeah, mwale 6 mois kutakuwa ma répétition kwanza zenye ziko vocal. Ma répétition zenye ziko vocal unaweza fanya hata 2 mois. Unafanya répétition za ziko vocal za bien, muna conclure très bien. Na mwa ile uko nafanya répétition za vocal, unaweza lancer aussi concert yako kama ushakuwa na confirmation ya salle, ushakuwa na confirmation ya date, unaweza ilancer hata kwenye YouTube kama uko na channel yako kufanya bule mabitu kwenye tunaitaka uma challenge peut-être, na wala unaweza kamata uma affiche unatia ku WhatsApp, kuma Facebook, déjà inaanza lancer ile concert avant uyafanya lancement officiel sasa ya maaffiches za kubandika na bingine. Bon, ile 2 mois unafanya vocal très bien, équipe yako unaielewa bien, mnazoeana très bien. Mwezi ya tatu mnaanza fanya na muziki, munafanya na muziki na muziki na muziki mpaka pale kwenye mutajisikia kama hapa hivi inakuwa bien. Tunaona kama maconcert zingine ziziko bien organisé, musicien na anaweza imba nyimbo, lakini kumanque ya marépétition na insuffisance vraiment ya marépétition, unakutaka maconcert za mingi musicien hajue fasi kwenye mtashuka, fasi kwenye mtapanda. Sa inadonne ku leader mwenye iko na imbisha nyimbo wala ule organisateur kazi ya kwenda naangalia saa yote nyuma, saa yote nyuma, ifo ande na msignale hapa tunatashuka, hapa tunatapanda, hapa tunataka fanya hivi, na ina mudéconcentrer, hata imba gisi angeliimba na hata kwa concentré juu iko na jicharge na public na aussi anajicharge na bebiko nyuma yake.
Labda kwa kusema ya kwamba musicien anapasha kuwa aussi préparé juu isikuwe nakuwa sasa kisi na murappeler wala yeye kuna kurappeler venye anataka fanya. Labda tunaona kama concert ya basanii ya gospel kuna kuwaka service ya protocole. Tuambie labda protocole na mnakuwa mnaiprépare aye na kwa muda gani?
Yeah, donc moi ile 6 mois nilisema ya préparation ya concert, njo utaprépare amo ma répétition vocale, répétition za musique, aussi ma réunion za rencontre, za évaluation juu ya kuangalia kama benye ulipanga kufanya binafikia wapi, bina réussir wala abiréussir, juu jue nini unaweza corriger na nini unaweza ongeza tena yenye itasaidia kujua gisi kazi inaendelea. Manake protocole nayo mwa ile organisation ni équipe nayo yenye inapashwa kuwa considéré. Sa organisateur anakuwaka bien, unatosha déjà président wa protocole na unamutia en charge na bale batu benye ulidésigner kama batafanya protocole. Sa kama amkwake na batu sa sie kama vile The Light of Praise tayari tushaka kuwa na groupe yetu ya protocole, tunaona ko The Light Protocol, The Light nani evangelisation hivi na hivi, na inatusaidia sana kukua directement mkitafanya ile kitu, ile équipe déjà inajua kama tuko concerné na shi na tutafanya ile kazi. Mais kama hauna hayo, inaweza kuwa bien unaiprépare aussi bien avant. Le même jour ulianza ma contact juu ya concert, contacter aussi les protocoles bajue, hapana vile ya kubashitukia, batafanya kazi bien juu il fallait nabo baprépare tenue yenye batavala, we nabo mujadiliane, mujue batavala aye. Donc discipline itakuwa yo msale par rapport na we peke uliconcevoir.
Bon, tukienda mungambo ya maaffiches, mnafanya maaffiches na ile maaffiches na kamata tu ni kwa ile tu muda ya 6 mois. Peut-être tunaona kama affiche basanii ya gospel kwa wakati mnakuwa mnazibandika kuibambazi ama kuma fasi yenye iko public, na unakuta affiche isharoana na mvua wala affiche isha katika wala affiche inaharibika. Tuambie affiche inaweza bandikiwa mwa ile muda kumwanzo ya ile 6 mois wala inaweza bandikiwa ku muda gani?
Yeah, kumutu mwenye na uwezo anaweza fanya maaffiche. Donc ku artiste mwenye na uwezo anaweza fanya déjà maaffiche hata ile 6 mois avant. Mais juu ya manque ya uwezo bamingi banaza fanya kwanza kunani ku internet, banatia ku WhatsApp, Facebook, Instagram na bingine, shanjo banakia tosha nyuma. Lakini à part maaffiche za kuchuya, kuna kukaa zingine maaffiche za poudre yenye ikiroana inangara, ikipata jua, jua haitaifanya kitu. Ziko na hapa kwetu Uvira ziko, na hapa kwetu Uvira ziko, mais iko un peu cher kushinda ile yenye ukitia tu une semaine inachuya. Ile ya kuchuya na mvula na jua ni mbaya, mais haiko aseme siloga yenye banapashwa baandika affiche avant un mois. So na mu un mois sama pale kotatia ko mwenye hatapita ko, mais mu 2 mois sama atapita ko limoya na anaona, mu 3 mois sama atapita ko na anaona. Wala kama uko na uwezo unatosha ya bâche, ya bâche déjà unaibandika kuma lieu zenye ziko public na haikutake cher. Kama unapenda kubandika affiche ya bâche ni kulipa tu ku culture ya kama ni $15, kama ni ngapi, ça dépend na kisi mtapatana kule vile, na unabandika déjà maaffiche yako. Mais c'est bien kubandika affiche mbele ya wakati, juu ni ku intérêt yako tena wewe artiste, batu bako informer mbele ya wakati na les autres artistes. Sasa taona déjà affiche yako iko, hata bandika kwa mwingine unakutaka uko na concert dimanche, ile dimanche inakuya tellement que akona affiche yako naye anabandika yake, wala na anafanya concert na inasaidia vile vitu vinakosa vinachanganya kidogo.
Ya, na ile kabisa ni ka yenye nakuwaka observe surtout mu ville ya Uvira na hata monde entier, vile vinakuwaka biko observe. Na tukienda mu cadre ya emplacement ya salle ya na atui kama salle ya concert, sawa tunashuhudia ma concert za mingi za wasanii ya gospel na unajikuta salle kuko salle yenye nakuwaka sa kanisa. Ya, tuambie mu cadre ya ku emplacement ya salle, salle inaweza kuwa ai salle yenye msanii wa gospel atafanyia mo concert?
Yeah, salle zote hazikuwaki salle za concert. Ko salle yenyewe ukiongea ama unasikia bien, kama hivi tuko naongea ama unasikia bien, sababu hakuna echo, hakuna nini, facilement unaweza imba humu na batu bakakusikia bila fuyo. Na ko zingine masalle zenye, donc choix ya salle nayo inakuwaka bien na inakuwaka na répondre bien kwa batu batakia fata concert. Juu ya nini? Ukifanya concert mu salle yenyewe kwa mapilier za mingi ziko zimoya zimoya hapa hivi, unakuta ko batu benye c'est difficile baone. Ukifanya concert kwa mfano mu salle yenye podium haiko yulu de façon kina wanyuma aone, c'est déjà un problème. Il faut kuwaza kisi utapata tena podium, mais quand même ko zingine masalle zenye ukifanya amo unakutaka emplacement yo peke sha répondre kwa ile besoin. Donc choix ya salle nayo inakuwaka ya maana sana. Même hata makanisa, ko kanisa yenye c'est bon kufanya mo culte za kisi banazifanya kama, mais ukitafanya concert unakuta bitu vimwa biko perturbé na haita donner, haitakuwa bien aéré kwa kila mtu mwenye ataingia amo. Donc choix ya salle nayo na compter sana.
Yeah, vizuri sana. Na so kunakuwa ma concert zenye tuna observe mu ville ya Uvira, unajikuta ku salle fulani kuko concert, ku salle nyingine kuko concert, na unajikuta basanii ya gospel mnakuwa na habitude ya kufanya concert kusiku moya nyi bote. Labda ni nini yenyewe inaweza tuma wasanii ya gospel mko mnafanya ma concert mnakutana kusiku moya, wala inakuwa sexy coincidence kusiku moja ndio mnajikuta concert ziko tano mjini Uvira? Inaweza kuwa ni problème gani?
Yeah, problème yenye selon constat yangu inasababisha ile kitu pour shie ba artiste na bengine biko nanifata, mimi naiona bo biko conscient ya ile kitu, hakuna collaboration premièrement, ndio kitu ya kwanza. Sababu kama mie mina sa vile mie niko na magroupe zenye tuna collaborer nabo za mingi, To God Be the Glory, Alpha Song na bengine na bengine na bengine, GRC, Voice Music. Unakuta vile tuko kwanza kama ni C group, C group vile siwezi fa concert nabo bafanye concert. Jua nini? Tukukwele kujadiliana. Na unakuta wakati batu abajadiliane njo ina créer ile désordre. Unakuta ina créer hata désordre kuba invité betu tunaendaka invité. Kwa mfano we ni journaliste wetu shi wote wa gospel. Mimi nafaa concert, fulani anafaa concert, fulani anafaa concert, sho unajikuta uko na invitation tatu, ine, utenda wapi na utaacha wapi?
Niko obligé kwenda kuzote.
Sa mongi participer huku kuyote, mais unakuwa obligé kwenda kuzote, le transport yako, kuchoka, kutembea vile sona kama sakuti na kuba fan nabo inakuwa vile problème déjà. Personnellement koko nishaka beba invitation, mimi nabeba invitation kisha ule mama ananiambia seme musha tuchokesha.
Nauliza mama, tunakuchokesha na nini? Aseme muko naleta ma invitation, sasa vile osha niletea si yakuwa na ingine, mwingine ataniletea, mwingine ataniletea, unakuta mwabo tena batoto wangu mimi nabapendaka, nda répondre nani na niache ku répondre nani, naleta perturbation vile. Mais en bref ni kukosa kwanza collaboration, ya pili hakuna unité, hakuna vraiment union yenye ko Uvira yenye nasema sema hii ni union des artistes. Bikianza vile bamwa wana bitoka bengine nini, inafanya kitu kazi vraiment haiko bien sawa sawa na gisi inaposha kuwa.
Na so au fikiria kwamba ile kukosa ile unité yenye mko nayo wala ile yenye mnapaswa kuwa nayo na ile watu mnataka mujiunge, ila kunakuwa wale wenyewe wanajitoka. Au fikiria kwamba ni problème ya ba manager ndio wanaweza fanya ile kitu, sababu tukiangalia mziki ya gospel hapa Uvira ni mziki yenye ilipi, na wasanii ya gospel wa mingi wako wanavunjika moyo kutokana na hali ya maisha. Labda ufikiria kwamba inaweza kuwa tatizo hiyo.
Bon, kukosa manager haizi tuma mtu ajiorganize. Kwa mfano albumu yangu ye niko na prepare ya kwanza, bon, siyapataka mtu mwenyewe ananisoutenir à part Mungu kunisaidia. Bon, na bengine batu wanaweza kusaidia soit carburant ya kuingia mule, mais minaji niko tu focus, mimi nataka nifanye kazi mpaka pale kwenye Mungu atanisaidia nipate manager. We jimagine ningikala niseme hivi hakuna management, nisifanye muziki, sio kama sitafanyaka, na kuna mtu mwingine hata nijua juu sifanye ile kitu, lakini ni kukosa tu ile organisation à part makuta, à part nini. Tukikuwa kwanza shipeke organiser, batu bataona serious sériosité yenye tuko nao mu byetu, na bataona tuko serious, na kila mtu atakuwa anapenda akikuuliza mlifanya haya, mlifanya haya, mlifanya haya, mlifanya hivi. Wewe jimagine sama tunafaka concert ya bure, tulijigarimu sana, tulijipiga piga sana, mais après le concert inaleta sama connaissance za mpya zingine zenye unakuta ingine concert zinakusoutenir. Jua nini uliitika kwanza ufanye ile kitu. Ningeliomba tu ba artiste benzangu tujikaze vraiment, tuangalie kisi tunaweza fanya kale ka unité des artistes wala union des artistes, niseme vile katasaidia sana. Même 10 artistes tukikuwa bakumi, c'est déjà un pas. Juu bale bakumi nikikuwa na concert mie neuf artiste itanifanzia publicité kwa bafana yake na banakia kule. Bengine bakiwa na concert chez banefu tunawafanzia concert, bengine banaweza kia iga ile mfano na inatusaidia shi wote mu gospel.
Na labda kivyako ndugu Herman, nini inaweza kuwa tatizo yenyewe inafanya kabisa kivyako? Tuache kwanza hali ya maisha kama msanii wa gospel, nini inaweza kuwa tatizo ama chanzo ya kufanya amuna ule umoja wala amuna unité des artistes gospel?
Yeah, kwa kweli ni tatizo ni kwamba watu bamingi banafanya mziki lakini habana vision ya mziki, na ile ni tatizo kwanza moya, na bengine habatakaki kujiunga na wengine. Sasa na mtu yoyote mwapendaki kujiunga na wengine inakuwa tatizo sana, juu kule mbele utakuwa unajikuta unabana na uko na besoin ya ule artiste. Bengine sijue banawazaka nini, lakini bo kila mtu iko na cause yake yenye natumaka. Lakini mie ningelisi kama ile kitu tunaianza wala inaanza hapa kwetu Uvira, tuifanye juu ni ku bien yetu she ba artiste ya nani ya gospel.
Yeah, na tukirudia mu wakati ya concert njo tunaingia msale les invités na concert inakuwa déjà en cours. Mara mingi tunaonaka il y a des invités njo banaanza imba et puis tunakuya ona njo les organisateurs banaingia et puis banaanza imba. Pengine kungambo ya wa invité tunakuwa tuna na ma confusion ya kuyua je ni huyu organisateur njo mwenye anapashwa anza imba ama ce sont des invités njo wanapashwa anza imba mu concert. Labda unaweza kuleta mwangaza kidogo ku cadre ya kuimba mu salle.
Ya kwa kweli pale ndeza sema ina dépendre na organisation, ina dépendre na organisation, sababu kwa ingine concert yenye we peke unaweza penda uanze, unaanza imba kisha njo unakia invité ba invité yako banaimba. Kwa ingine yenye we peke unaweza kuwa modérateur, una invité ba invité kisha équipe yako inakia panda après ba invité. Kuko ingine concert yenye unaweza anza ba invité banaimba kisha na ba invité banamalizia kumwisho. Mais mara mingi muza mingi ba invité banaimbaka mbele juu ba préparer gisi nao takia ingia.
Na tukibakia mwa ile deuxième cas yenye ulisema que ba invité njo wanaanza imba et puis wewe mwenye uliorganiser concert njo unakia imba wa mwisho, fikiri kama inaweza chokesha sana bale ba invité wala bale balikia kushuhudia concert yako msale, sababu tunashuhudiaka kama uliinvite watu wanaweza kamata au moins toute une heure, wanakamata une heure wako wanaimba et puis wewe unakuya imba mais inakuwa déjà ishakuwa nyuma, juu tunashuhudia concert za Uvira ni concert zinaanzaka 15 heures, ile 15 heures inakuwa 16 heures, 17 heures, et puis unakia jikuta unakuya panda ku podium inakuwa déjà 18 heures. Fikiri kama kivyako kama organisateur wa concert inaweza chokesha ba invité?
Ya pale nako niseme ni inakwaka mara mingi manque ya vile vitu tulisema. Kama tulisema concert inapashwa jipréparer dans 6 mois, ni juu ya kuéviter vile vyote. Unajua uko nakuta concert ya dimanche, mais banaanza fa concert son yenye itakuwa sonorisation ya mconcert banaianza na 13h na concert ni 15h. Pale déjà ni échec, juu nakuta concert itakianza na 16h na ikishaanza 16h, il faut bale bapande banze régler régler, binakuwa vya fuyo ma 17h son inajiaméliorer, unakuta inakuwa déjà échec total. Lakini mtu majiprépare pendant 6 mois, hein? Mu concert sasa anakuwa déjà shatayarisha modérateur, anawambia les invités, kila invité kwa mfano ataimba 10 minutes 10 minutes, juu ulimuhonorer ukamwinvite, utampatia 5 minutes quand même, haiko bien, wala 15 minutes. Lakini problème ingine sa vile ile unasema pale vile inaanzaka kuwa kwa artiste majorité ya bamingi, unakuta iko na concert itadurer 2 heures wala au plus 2h30, 15 heures mpaka 18h30, mais ana invité 10 invités juu bagérer wakati yayo. Ok, pale 10 invités ukifata nani manormes za chant bien bien bien, kila mtu mpatie 10 minutes wala 15 minutes, banamaliza bo peke ile maere pale, c'est déjà un problème. Ndio maana mu sens aussi endeza conseiller les artistes, angalia gisi ya kuinviter batu. Unapenda batu wa mingi, unatupenda shie wote tunayua, mais sa unata inviter batu, c'est bon sana uangalie umize ku wakati yako ya concert, invite hata des artistes na chorale moya banatosha. Unacalculer bale batamaliza 30 minutes, na mu 30 minutes kutakuwa ile maprières, kutakuwa prédication na mimi na prester na bingine binapita vile. Donc usisaturer batu mu concert moya. Mnashangalaka huko mu concert mais unainvite 15 artistes, ile haiko tena concert, inakuwa partage des artistes. Haiko mbaya kama unasema je vais partager avec les autres machorale ba artiste. Ukishasema vile ni sawa, unapartager na ba artiste, ninakuwa dénommé kishakuwa concert, manake weye kuko binyoko nabyo unapenda ubiprésenter mbele ya batu, make weye njo batu balikia angalia, weye njo batu balikia sikia, haiko bale bainvité. Bale bainvité ni bakukupréparer tu njia les amis binyo unataka baprester mbele yako, c'est un peu ça.
Ya, na tukienda mu cadre ya timing, donc unatuambia ke unakuta mtu alisema concert itaanza 13h mais concert inakia kamata 16h. Kama wewe mtu ambaye unakuwa na organiser ma concert, tuambie concert inaweza kamata muda gani? Ni kuanzia 15h mpaka 18h ama ni kuanzia 13h mpaka X time?
Yeah, ile nayo na dépendre na sens ya concert. Kama mega concert zenye unaweza sema mimi ndaanza 15h mpaka x hata 22h inaweza kukuta. Nako zingine unakutaka nako affiche banatia 15h à 18h.
Ça dépend aussi na mamilie.
Ça dépend na mamilie. Kwa ingine inaweza anza 18h mpaka asubuhi. Ile ni nayo ni célébration ingine. Donc ina dépendre sasa na artiste gisi aliprojecte kufanya vitu juu na vile vinatokanaka na gisi mwaye yako iko na gisi ulipanga répertoire.
Wewe kama organisateur wa concert, concert zako zinapendaka kuwa sangapi mpaka sangapi?
Ya, ça dépend na gisi situation yetu iko Uvira. Bon, si gisi tunazoea hapa kwetu Uvira na gisi batu banazoea, tunazoea fanya concert 14h mpaka 19h wala hata 19h30 sama natufikiaka, nako zingine unakutaka hata 20h inafika.
Et au minimum unapasha inviter basanii bangapi wenye bataimba kwa ile journée?
Ya mconcert yako kusudi ujiexprime bien, invite hata basanii batatu, ukienda mbali sana baine.
Ya vizuri sana. Naona gita iko karibu yetu na aussi wasikilizaji wako na besoin ya kusikia acapella yako, labda unaweza tupatia acapella.
Yeah, hakuna shida, ndaimba nyimbo yangu yenye iko mu album na jua itabariki sana watu.
Yeah. We ni Mungu wa mambo makubwa, we ni Mungu wa mambo ya juu, we ni Mungu wa mambo makubwa, we ni Mungu wa mambo mazito. Hakuna jambo lisilowezekana. We ni Mungu wa mambo makubwa, hakuna jambo lisilowezekana. We ni Mungu wa mambo makubwa, we ni Mungu wa mambo makubwa Baba, we ni Mungu wa mambo makubwa, we ni Mungu wa mambo ya juu Baba, we ni Mungu wa mambo makubwa. Hakuna jambo lisilowezekana kwako. We ni Mungu wa mambo makubwa. Hakuna jambo lisilowezekana kwako. We ni Mungu wa mambo makubwa.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, vraiment merci.
Yeah.
Merci beaucoup. Bon, tushasikia sauti yako na mento haiko ya kucopier. Bon, c'est vrai que uko na mento yako yenye unautiliser, uko na beauty ambayo unautiliser.
Yeah.
Bon, tuambie kwa katika hali ya kumalizia malizia, ni ujumbe gani unaweza patia wale ba artiste ba gospel penye wanakuwaka na caprice ya kuweza kuorganiser concert mu mwezi moya, miezi 2 ama miezi 3, na kwa wale wenye bayuwaki nini ifanyike mu salle ya concert, namna gani nawezi préparer baimbaji, namna gani nawezi préparer installateur, ama namna gani nawezi préparer ule musicien mwenye atakuwa mle kunipigia muziki. Labda ujumbe ya mwisho enye unawezi toa na pia message yako kwa wale basanii ya gospel wote penye wanakuwaka na ma comportement ya kuweza kufanya ma concert wakati kunakuwa déjà un frère ama une sœur mwenye asha organiser déjà concert mwa ile mwezi na mwa ile siku.
Yeah, kwa kweli ningeliambia wapendwa wa artiste ambao wako natufuata kwa muda kama na huu, yeah, na mimi nawaomba sana tufanye kwanza kazi na seriosité, sababu hii yenye tuko nafanya ni kazi. Bon, ni kazi ya Mungu, lakini ukitumika sana Mungu anaweza kusaidia ilete matunda hata ya kimwili. Na kitu yenye ningelisema tu, prenons les choses au sérieux. Wakati unataka fanya kitu, ukifanya na kila mtu mwenye atakuwa mwa ile kitu aone kwamba ulifanya kitu kia maana, sababu kuo ingine concert unaweza enda mo mena kudecevoir ukiona tu organisation uko mtu mwenye unaweza inviter na akishaangalia tu design na vingine anavikamata vimwa vya chini. Donc tuko na besoin mu muziki ya gospel tuanze inviter même ba honorable, ba autorité ya Uvira, comme batu sama ba maire de la ville, una invité ba patron ba Uvira, hata kama ni mupagani unamuinvite quand même, na akifika mle anasema ah, kumbi katika Yesu Kristo nao kunakoka vitu vya mzuri.
Ndio.
Donc tudonner le goût ya musique, na kusudi tudonner le goût ya musique ni vile ulisema kuorganiser vitu mapema, kuvipanga bien. Ukiorganiser concert mwe mois uko mbio mbio, kila kitu, hata uniforme kuipata ni kazi, kutembea bo kuorganiser ba musicien botatumika nabo kama habiko bako ni kazi. Donc kuorganiser kitu bien bien bien, ningeliomba kabisa unakamata muda au minimum 4 mois, sakisi tulisema, unaita équipe ya ba musicien unaongea nabo, unaita équipe ya nani ya protocole unaongea nayo, backing kama una groupe uko na fa solo unaita unaongea nabo, jua nini bale batu Kuna kwaka différence ya kuimba na batu be mnazoeana na kuna kwa différence ya mulikutanana tu kusene mukaimba vile, haiko bien sana. Na we artiste mwenye unaweza ona mwenzako asha organiser concert kisha naona organiser ingine, haiko bien, haiko esprit ya mzuri ile. Tuko nafanya kazi ya Mungu na hatuwezi kuwa ba rival, ukwe rival wa mwenzako wala ukwe vile mnaanza shindishana na mwenzako, haiko tena kazi ya Mungu ile. Mimi nadhania ni mulozi tu ndio anaweza chukia akiona Herman aimba mbaya, lakini we mwenzangu artiste ukianza chukia sasa mimi nafaa vitu, maana inaonekana sasa vile na wako amo hewa ingine yenyewe iko ya mzuri. Tu supportiane avant batu wengine batu support, ni kusupporti unisupporti, tubebe kazi ya Mungu mbele. Donc message yangu ingine ya mwisho, ba artiste tujikaze, tupendane, tukue na collaboration, tujiorganize ku sens moya hivi yenye tutaanza fanya miziki ya maana sana. Na mimi nawaza mu generation zilipitaka kama kulitokea maeshek za mingi bamoya mu renommée ya kiartiste abiko sana, ni juu akukwaka ile collaboration na ikafanya bakiona wakati mwasa vile hivi bya miziki wapi, anasikia anavunjika moyo vile. Me hatutavunjika moyo na hatutarudia nyuma, tuungane kwa umoja, itakuwa kitu ya maana sana.
Na labda tunapenda kabisa mu siku kidogo tuone organisation ama association des artistes gospel yenye itakuwa hapa mjini Uvira. Kwa niaba kabisa tunapenda kama Herman Pake ungekuwa wa kwanza kabisa kuweza kuunga kile kitu mkono na kuweza kufanya ba artiste ya gospel mkuwe ini.
Ya kweli kabisa, mie niko wa kwanza na naipenda sana juu najikazaka nisikose kwa concert za benzetu, na vraiment ndajikaza sana, je vais contacter les autres, tuangalie kisi tunaweza fanya kitu. Hata hatuna besoin ya batu bote juu hawezi weza batu yote, lakini tukikutanana hata kwanza 10, 15, 20, bale wengine batanza kuya kutokana na gisi banaona she tunatumika, na itatusaidia sana, na itakuwa hata na mareveni musansi kuko concert unaweza penda urécupérer franga zolipoteza mu album ko concert unafaka vile.
Hawezi waweza.
Donc unasema mimi nafai concert, mendeza penda Mungu anisaidia nibariki ni récupérer franga zeni gaspiller mu album juu nifanye ingine album yenye tabariki batu. Lakini mukiorganize concert mbili unakuta hakuna matakufanzia publicité juu ba artiste tunakoka na influence. Acha niseme vile, kwa mfano mie ko batu benye biko na confiance kwangu mwa hivi yenyewe nikienda tuko na concert ya mwenzetu kuya mwingine mwanapenda fulani, mwingine mwanapenda fulani, tukipigia mtu moya ile sensibilisation nakuta byake binakuwa na valeur. Sa na shi tutorganize inakuwa na valeur, mais aussi na ile collaboration inaevita kama désordre ya ma concert mwingine.
Bon, aussi message pengine yenye unaweza tena patia wasanii ya gospel wenye wanaorganizaka ma concert, parce que je crois que kila mtu anakuwa na organiser concert na iko na objectif yake. Kama anakuwa na objectif ya kufanya louange adoration, kama mwenye iko na objectif ya kuuzisha ma flash zake zisiko manyimbo zake, kwa mwenye iko na objectif ya kutoa ma CD yake, kwa mwenye iko na objectif ya kusapotia support kazi au afanye lancement ya audio wala ya video. Labda ujumbe gani unaweza patia wale basanii ba gospel wanakuwaka wanafanya concert mu objectif ya kufanya vile, pia kama akupata wenyewe wanaweza msapoti kwa ile kazi na akavunjika moyo na akaacha kabisa kazi ya gospel au akaacha kuorganize tena concert?
Ya kwanza ningelisema kazi ambayo tuko naifanya ya muziki wa Injili, ya muziki wa Kikristo, ni kazi ya Mungu, na mwenyewe anakuwa na support, mwenyewe haizi décevoir, ni Mungu tu. Na Mungu akikupa kitu, we artiste mwenyewe uko unanifuata, akikupatia kitu Mungu ye peke anapendaka akibebe mbele na anakuwaka na mpango juu ya ile kitu. Na kuna wakati ingine yenye kama haujue plan ya Mungu juu ya maisha yako, unaweza kia jikuta ulifanya kitu à la contre na Mungu. Lakini ndio maana ulisikia mimi nasema musansi kwanza ya bien, prépare d'abord les choses spirituellement. Tuko ba Kristo, tusijicomporte sa vile ba artiste ya kisijoni baite aye bengine ba profane wala ba kidunia.
Ya profane.
Si tusijicomporte vile, avant ufanye kitu consulte Mungu, ona Mungu mwenyewe iko na ile vision yako, mwenyewe alikupatia ile vision. Juu Mungu akiconvaincre batu, hakuna mwenyewe anaweza katala. Mungu akisema atakubariki, hakuna mwenyewe anaweza katala. Ile ni ya maana sana. Et puis deuxièmement, kama unafanya concert haikuréussir, mimi nakuencourager le pas ya bien ulifanya kwanza, angalia ma difficultés ulikutana nazo mule, juu Point ingine ya après concert, batu bamingi wanafanya erreur bafanyake evaluation. Opa mu evaluation njo inasaidiaka ujue wana hapa nijiorganize mbaya, hapa niliéchouer, hapa niliréussir. Unaangalia jua nini niliéchouer, jua nini niliréussir. Mu concert ingine utafanya, unaboresha, utaona matokeo ya bien kushinda ya ile ulifanya.
Ya, labda nikushukuru sana ndugu Herman Pake kwa kuweza kuitika mwaliko kuja kwenye MWK TV kwa siku ya leo ili kuweza kutoa message yenye iko important kwa watazamaji wa ITV.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Shukrani zangu zikurudilie mtazamaji wa MWK TV, na tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni hapa ndipo kabisa tunafika mwisho ya kipindi cha gospel kwa siku ya leo, na labda nikusihi usisahau ku aimer, kucommenter na pia kupartager.